Wamama kwenu ni wapi? Kwa sababu wanawake ndio viumbe havina kwao. Maana akizaliwa pale kwa wazazi wake wanamwandaa kisaikolojia kumfukuza. Wanamwambia, we binti, jifunze kupika, ukienda kwako maana yake hapa sio kwake. Wanasema jifunze kufua, ukienda kwako jifunze. Kwa hiyo kila kitu wakati wote nasikia maneno ya hapa sio kwako, hapa sio kwako. Kwa hiyo ndio maana mwisho anaomba Mungu apate kwake. Anampata mwanaume anasema asante Yesu, sasa naenda kwangu. Paka pale nyumbani wanamwandalia kitu kinaitwa send off. Umewahi kutafasiri hili neno send off? Kwa nini wameweka off? Maana yake tunakutoa usirudi tena. Send off. Kwa nini hawasemi send on? Sasa unaenda kwa mume wako, wamekuaga, wamekuna mazawadi, sijui vitu gani, unasema wananipenda, kumbe wanakusukuma uende. Umefika kwa mwanaume, mama, unakutana na yule mwanaume ambaye ulisema hapa ndio kwangu, na yeye anakwambia usipoishi vizuri hapa utarudishwa kwenu. Sasa mwisho mama anajiuliza, sasa kwangu ni wapi? Kule nyumbani walisema utaenda kwako, nimefika kwangu anasema utarudi kwenu. Sasa mwanamke ndio kiumbe kinaelea, hakina kwao. Nilikuwa nawafundisha wamama, nikawaambia wamama, okokeni, mshikeni Yesu vizuri, ili mje mwende kwenu. Kwenu ni mbinguni, hapa hapa sasa hamuna kwa kwenda. Ndio maana sasa hivi asilimia kubwa ya wamama wengi wamekuwa masingomaza, kwa sababu